Sikiliza niwaambieni kitu kimoja. Huyu anashindwa kusema ukweli kuhusiana na swala la wachezaji kuomba uraia wachezaji wa Simba.
Ndio.
Aseme ukweli kwamba najua watu wengi wa Yanga wanapinga kwa sababu hii moja, wachezaji waliokuwa Yanga wengi ni wazee, kwa hiyo hawawezi kuwaombea
Mm.
Ni Simba.
uraia.
Ah, ah.
Simenielewa?
Eh.
Simba wachezaji wetu waliokuwa Simba wale ambao tumeenda kuwaombea uraia 9 wale. Ukiangalia umri wao, maana wana muda mwingi wa kuweza kuisaidia Taifa Stars. Simenielewa?
Mm.
Yaani wana muda mwingi wa kuweza kuisaidia Taifa Stars kutokana na umri wao.
Kwa hiyo wana Simba mmelenga waje wasaidie Taifa Stars.
Simenielewa? Sisi Taifa Stars mfano msimu huu tunaenda kucheza Morocco AFCON. Wameenda wanapanga makundi.
Ndio.
Simenielewa? 2027 tunaandaa wenyewe. Simenielewa? Anafanyika Tanzania. Simenielewa?
Ndio.
AFCON. Yaani maana yake sasa tukiwa na wachezaji kama wale ambao tumeenda kuwaombea uraia wa Simba Sports wale 9, maana yake tutakuwa tuna wachezaji wengi.
Ndio.
Watakuwa wanasaidiana na wale wachezaji ambao wapo kina Mbwana Samatta, kina nani hawa Mzize, kina nani Mudasiri, simenielewa?
Ndio.
Watakuwa wanasaidiana akiwa Chemaloni Fondo pale nyuma, akiwa na Abdulrazaki Hamza, ukuta bora huo.
Mm. Ndio.
Simenielewa? Maana yake Taifa Stars itakuwa ni bora kuliko Taifa Stars zote. Simenielewa? Tukiwa yani unajua tukiangalia namba 10 tutakuwa na Faisal Salum, tutakuwa na Jean Charles Ahoua. Simenielewa?
Ndio.
Maana yake nini? Tutakuwa na timu ambayo unajua tunaweza kuleta ushindani. Hata yale mashindano tucheza labda ya kimataifa, tukienda kule Morocco, labda tukienda labda tukianzisha 2027 tukicheza hapa mashindano ya AFCON, maana yake tutakuwa na jambo, ni timu nzuri ambayo ya kuweza kupambana na timu ambazo ni nzuri zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Simenielewa?
Ndio.
Lakini sasa hivi tukisema tuendelee na hivi hivi tutakuwa washiriki muda wote, kwa sababu Mzize kaanzia ubodaboda.
Mm.
Umeelewa? Kwa umri wake bodaboda Mzize. Huyu kaza kavunja eti Lamine Yamal.
Eh.
Eti unasema yule unamuita Lamine Yamal, unataka kuzalisha mpira.
Anaangalia kiwango cha Mzize.
Kitu gani yani?
Kiwango.
Yaani kwa kitu gani? Kwa sababu yule hafungi kama hajachukua ndumba.
Mm.
Goli.
Hafungi?
Kama hajachukua ndumba.
Mm.
Mechi ya TP Mazembe alifunga lile goli kwa sababu ya ndumba.
Ah.
Alirudia tena mechi na Msi alija kufanya vile vile.
Mm.
Mpira ulienda mbinguni na hujarudi mpaka leo.
Ah, ah.
Simenielewa?
Eh.
Hao wachezaji wao wengi, yani walikuwa wengi. Umri wao umeenda. Ndio maana wanalalamika sana kwa nini Simba wanataka kuomba wachezaji 9 sijui nini. Sisi tunawaambia kwamba wachezaji wetu wana hadhi na wana umri ambao unaweza kuisaidia kucheza kwa muda mwingi sana. Kuichezea timu ya taifa na kuipambania na kuichezea Simba Sports.
Nasikia na Mutale yumo.
Sasa Mutale ni mchezaji, yani mapito tu. Umenielewa?
Ndio.
Yaani sio kama kila
Pengine unaona nafasi ya kwenda yeye kuisaidia Taifa Stars?
sio Taifa Stars tu. Mutale na imani atafanya mambo makubwa akiwa ndani ya Simba Sports. Umenielewa?
Za chini chini nilisikia mlikuwa mnataka mpeleke kwa mkopo KMC.
Kasainishwa miaka 3. Umeelewa? Hayo hizo
KMC wamekataa.
ni propaganda hizo. Mchezaji ambao tulikuwa tunamtoa kwa mkopo kashaenda zake na Mungo FC Karabaka, simenielewa?
Mm. Karabaka. Mm.
Sasa hayo mambo ya Mutale hamna. Mutale yani mapito. Unajua kwenye mpira sio kila mchezaji, hata Mbappe wakati anaingia Madrid walimbeza sana. Sasa hivi katofautiana kama sikosei. Baada ya mechi ya jana sijaiangalia ya Barcelona, elewa, na Valencia sijaiangalia. Sijajua Lewandowski akashinda magoli mangapi. Lakini kabla ya mechi ya jana walikuwa wametofautiana goli moja tu kwenye La Liga, simenielewa? Kwa hiyo yale ni mapito tu.
Kazidiwa mawili.
Unaelewa?
Mawili.
Sasa hivi kazidiwa mawili.
Mawili 15 kwa 17.
Lewandowski kafunga jana.
Basi kama kafunga magoli goli moja ina maana 15 kwa 17.
Mm.
Kwa hiyo Mbappe kaingia msimu huu kaonyesha ubora, simenielewa?
Mm.
Na imani hata Joshua Mutale Budo atafanya mambo makubwa sana, simenielewa?
Mm.
Leonel Ateba akitoka kule walikuwa wanazungumza kwamba kafunga goli moja, simenielewa?
Ndio.
Lakini tunavyozungumza leo Leonel Ateba na magoli mangapi? Kwenye ligi ana magoli 5. Haya, tukija shirikisho na magoli mangapi? Mawili, simenielewa?
Mm.
Kwa hiyo anafanya vitu vingi, simenielewa?
Mm. Ndio.
Kwa maana yake sisi Simba Sports wachezaji wetu tuna imani kama watakubali mamlaka husika.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ni jambo la mamlaka, na maana kiongozi wetu Mangungu asema tumepeleka barua, mamlaka kama itakubali, sisi tutafurahi.
Mm. Mm.
Watanzania tutafurahi kuwa na wachezaji kama wale wa kuweza kuipambania. Ona hivi mfano, chukua mfano tuna yule
Ateba.
Fernandez Mavambo. Yale majina ya Ureno yale. Kuna yule Deborah Fernandez, afu kuna yule wa Manchester United yule Bruno Fernandes, simenielewa?
Debora.
Yule wale ni ndugu, simenielewa? Wale ni ndugu. Yule yuko Manchester, yuko Simba Sports, simenielewa? Kwa sababu Simba na wale si wote ndugu. Unajua sisi ndio tunafanya Deborah Fernandez na yule Bruno na Bruno Fernandes, wale ni ndugu, simenielewa?
Ndugu na nani? Manchester. Eh. Mhm.
Unajua Angola usije wametawaliwa na Ureno, ndugu, simenielewa?
Mm.
Akaangalia kwenye studio, wametawaliwa na Ureno, wale wanaongea Kireno, unaelewa?
Nikajua kasa nyinyi na nani ni ndugu Manchester.
Ndio maana hata ofa za Manchester kwenda yule Deborah kwenda Manchester zipo, yuko mezani tunajadili, si umeelewa? So kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Amfuate ndugu yake.
Sasa wewe chukua, imagine wewe ndo anakaa namba 6 pale. Deborah Fernandez. Si umeelewa?
Ndio.
Huku chini kuna Hamza, kuna Abdulrazak nani, kuna Chemaloni Fondo. Si umeelewa? Hawa huyu Baka mpira wake wa nguvu nyingi, yani tunasemaga ule unatumia nguvu bila akili. Baka mpira yani kama sio Jobu tungeona makosa mengi sana.
Mm.
Ndio maana anaitwa kapteni. Nini anaitwa nini kopro.
Ndio. E bwana, ahadi zinakwenda kutekelezwa.
Yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nawaambia na hawa hizi ahadi wasiziweke, nawaomba kwanza wasiweke kwa sababu hii
Unajua ahadi gani? Mimi nazungumzia ahadi ya jana.
ahadi ya jana wameomba msamaha.
Eh,
Simenielewa? Sasa mimi sitaki mimi msamaha sitaki waombe tukiwa labda kivile.
umemsamehe? Eh,
Nataka waombe hata watazamaji wote wanaoifuatilia Bwigane TV.
eh, ndio.
Umeelewa? Habari ya mjini, simenielewa? Unapozungumza Bwigane TV ni habari ya mjini, simenielewa?
Ndio. Mm,
Haina makando kando, simenielewa? Nataka watazamaji wote wa Simba Sports, wa Young African Modern Taarab, wana Nakshi Nakshi waone, simenielewa?
mm, ndio.
Na wapenda mpira wote waone bwana, hawa ndugu zetu wameomba msamaha kutokana na kauli yao walizungumza. Sasa nawaomba na kitu kingine, na watahadharisha na nawaomba wasije wakaweka ahadi kuhusiana na mechi ya Tabora tarehe 2 mwezi wa pili.
Mm, ndio. Ah, shetani kashasema anaweka.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Shetani ni kaka yangu, simenielewa?
Mm, mm.
Kaka kwa mujibu wake amezaliwa 89 kaka yangu, simenielewa?
89 ndio. Wewe mtoto wa 2000.
Elewa kaka yangu. Sisi mimi miaka 25, simenielewa, kama wachezaji wa Simba. Kwa hiyo kaka yangu namwambia kitu kimoja, shetani, usije kaweka ahadi kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Tabora United.
Eh,
Na ndio maana mkuu wa mkoa akasema hivi, mkiifunga Simba milioni 50. Wakiifunga Yanga waliambia milioni 20.
ndio.
Kaulizwa kwa nini Simba iwe milioni 50? Akasema kwamba Simba ndo timu namba 1 Afrika Mashariki na Kati kwa ubora.
Mm.
Ndo timu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Anaongea yeye mkuu wa mkoa wa Tabora, simenielewa, sio mimi. Simenielewa, na nukuu. Simenielewa. Kaweka milioni 50 kama wataifunga Simba. Kuna mwigizaji mmoja huyo wa Bongo Movie na mwimbaji dada yangu anaitwa Shilole kama sikosei. Nimeona vitu vyake kwenye mitandao anasema kwamba umeelewa.
Ni kwao huko.
Namuomba bwana, mimi namkubali sana. Unajua mimi namkubali sana Shilole, simenielewa.
Shetani amekwambia kwao huko. Ndio.
Simkubali kama mwananchi, namkubali kutokana na mambo yake anayofanya. Anajiamini kwanza, umeelewa?
Mm,
Yule anajiamini na kazi yake, anajikubali mwenyewe.
mm,
Cha kwanza namkubali kwa hilo. Ila namwambia asitafute umaarufu kujulikana sana kupitia Simba. Sisi Simba sio level yetu Tabora, simenielewa? Ya kutuambia kwamba Tabora akitufunga sijui Simba atotoka, hamna.
mm,
Sisi tuko tushatoka.
mm. Ndio.
Sisi tushawaambia kabisa kwenye ligi kuu.
Ebo, ndio.
Kwenye ligi kuu tunafanya mazoezi ya kwenda kuleta kombe la shirikisho ambao walishindwa wao kulileta.
Mm, mm, mm.
Huyu ambaye huyu Uchebe analizarau lile kombe.
Ndio.
Anasema sijui la Biola sijui nini. Sisi tunawaambia kabisa ligi kuu hii Simba ya safari hii ni ya kwa kufanya mazoezi ya kwenda kulileta kombe la shirikisho ambao wao walishindwa msimu wa mwaka juzi kulileta hapa.
Mm, mm, mm. Ndio. Mm,
Sisi tunaenda kuingia finali na kulileta lile kombe. Wao walituletea kamba. Sisi zile kamba tunajua wanavaa nani.
mm. Sawa sawa, mimi ni kushukuru.
Unaelewa?